Sophia Ali, KTN.
Thank you, Sophia, for that report. Now, Mau Mau veterans in Narok County are now calling on the government to expedite their compensation by the British government so that the few remaining fighters can enjoy their sweat before their sunset days. Now, Wanjiku Wagashoka, who is 102 years, recalled her youthful days when she used to secretly carry food to the caves and forest where the warriors who were fighting for freedom of the country were hiding. She painfully recalled how her husband was shot dead in the fight a few days after she was married, making her a widow to date. The promise by the British government to compensate all Kenyans who suffered torture during the colonial era came in as a relief to her family, as they had high hopes that they would enjoy their efforts.
Kuna miaka 102 na hii nangojea pesa Ruto yetu, na mimi hakuona. Sasa usiojua vile tutakaa na vile, hata mimi hakuna pahali ya kulala, hata pahali ya kukula chakula hakuna. Utusaidie, utupe pesa ya Mau Mau.
Lakini freedom fighters wale wamekufa na wale wako hai na descendant wao, hakuna chochote kile wamechawahi kupata ama kupokea. Kwa hivyo tumeomba serikali hii tuliyo nayo, sababu walisema tushikane, wananchi wote watokee, washikane wote, tuwe kitu kimoja, ili compensation yetu tuweze kuipokea.
Na babu zetu wamesikwa pale na wameuliwa pale na wameteswa pale, kilio lao liko pale. Tunaomba hiyo mali inafaa itengwe hapo na iwekwe hapo, iwe ni mahali ya Mau Mau, na utuondolee hao wasee, kwa sababu hata elders inafaa wawe walinzi ya pale, sio hao ambaye wanafaa kuchukua. Kwa hivyo tunaomba hapo iwe na ulinzi, na tunaona wanajenga, na tafadhali tunaomba isimamishwe.
At 102, Mama Wanjiku Wagashoka is strong and we celebrate you.